Karibu Tuzo Online.
Mara kadhaa tumekuwa tukitumia tango kama moja ya matunda yetu. Lakini hivi ushawahi kujiuliza kuhusu kazi ya tango katika mwili wako? Sasa leo hii tutaangazia faida kedekede ambazo zinapatikana endapo utakuwa ni mtumiaji wa tango. Wengi wetu tumekuwa tukila matunda kwa kupenda ladha yake, lakini hatujapata bahati ya kujua kwa undani faida za matunda hayo. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali pamoja na video ambazo tunakuwa tumekuwekea hapa. Awali ya yote ni vyema kutambua ni tango lipi linafaa kwa kula. Tango linalofaa kwa kula ni tango lenye rangi ya kijani iliyokolea na lisilotepeta. Tango la aina hii ni zuri zaidi. Faida ambazo utazipata ni kama zifuatazo. Tango husaidia kuupatia mwili maji. Sehemu kubwa ya tunda hili ni maji, hivyo basi husaidia kurejesha maji mwilini, lakini pia kupunguza sumu mwilini, na hii ni kutokana na upatikanaji wa maji mengi kwenye tunda hili. Hivyo basi ni rahisi kwa maji haya kusaidia zoezi la kuondosha taka mwilini. Lakini pia tango ni chanzo cha vitamin B. Madini ya silika yapatikanayo kwenye tango husaidia kucha na nywele kung'aa, lakini pia kuna madini ya silicon na sulfur kwenye tunda hili ambayo nayo husaidia kuondoa uvimbe kwenye ngozi. Hivyo basi huweza kutumika kama urembo au kwa matunzo ya ngozi. Tango husaidia kuondoa harufu mbaya mdomoni. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa tatizo hili hutibika kabisa kwa kutumia tunda hili. Unaweza ukachukua kipande cha tango kisha kibane kwenye pembe ya kinywa chako kwa muda dakika 2 hadi dakika 3 hivi. Hii itaisaidia kuua bakteria wasababishao harufu mbaya mdomoni, kwani tango lina phytochemicals zenye uwezo wa kuua bakteria hao. Lakini pia tango husaidia kupunguza kiasi cha uric acid mwilini, hivyo kuliacha figo katika hali yake ya kawaida. Faida nyingine ambayo inapatikana kwenye tango ni kwamba hupunguza tatizo la kisukari, kwani hurekebisha shinikizo la damu. Hii ni kwa sababu tango lina madini ya potassium na magnesium ambayo ni hitaji kubwa la moyo ili ufanye kazi pasavyo, kama vile kupambana na kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya titi, tezi dume na nyingine nyingi kwelikweli. Tafiti zinadhihirisha kuwa tango lina uwezo wa kufanya yote haya kutokana na uwepo wa viinilishe kama laricineol, pinoresinol na secoiridosinol. Kuna wale wenzetu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la hangover, basi tango ni suluhisho la tatizo hili. Kula vipande kadhaa kabla ya kulala na utaamka ukiwa safi kabisa bila kusumbuliwa na kichwa tena. Pia tango husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Zaidi ya hapo, pia matango ya vitamini A, B na C hupunguza uzito. Tango lina maji kwa wingi, hivyo ni moja kati ya vyakula vyenye low calories ambavyo husaidia kupunguza uzito wa mwili. Faida nyingine ni kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hii ni kutokana na uwepo wa fibers pamoja na maji mengi kwenye tango. Hivyo basi husaidia kuondoa tatizo la kupata choo kigumu. Kutokana na kuwepo kwa maji mengi pamoja na virutubisho mbalimbali kwenye tango, tunda hili husaidia kupunguza homa pale inapokuwa imepanda. Lakini pia tango husaidia kupunguza tatizo la ugonjwa wa viungo na ugonjwa wa baridi yabisi. Nikwambie tu kwamba tango ni moja kati ya matunda yenye kiwango cha juu cha silika ambayo pia husaidia kuimarisha afya ya viungo mwilini. Vitamin A, B1, B6, C na D, folate, calcium, magnesium na potassium hufanya tango linapochanganywa na juisi ya karoti kuweza kutibu gout pamoja na arthritis. Unaweza kutuambia faida nyingine ambayo inapatikana endapo utakuwa ni mtumiaji wa tango hapo chini.
Lakini nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaku.